Hujambo na karibu katika idhaa ya Tam Media. Mimi ni wako Hamid Al-Haithami. Kama mnavyoona nimechoka sana, lakini I have to record this video kwa sababu ya mimi na wewe. Ni masaa machache sana yamebaki kufikia Open Network ya tarehe 20 mwezi wa pili 2025 kama ilivyotangazwa na Pi Core Team mnamo tarehe 12 ya mwezi wa Februari. Pressure imekuwa kubwa sana kwa pioneers. Pioneers wengi wako na pressure, yani imepanda sana. Niko hapa kuwaambia punguzeni pressure. Lakini pia nitazungumzia mambo mawili ama matatu. Yani vitu nitazungumzia mambo mawili kuhusiana na bei kupanda ama bei kushuka. Na pia nitazungumzia pia kuhusiana na GCV. Nimekusudia kuzungumza dakika chache ili watu wafahamu vizuri tu. Yani haina haja ya kufanya mazungumzo kwa marefu. Kwanza, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini nipo kimya tangu open, I mean tangu kusogezwa mbele siku za grace period kutoka Januari 31 kuja Februari 28. Tangu kipindi kile nimekuwa sipendi sana kutoa video. Limetangazwa tangazo la Open Network, pia sikutoa video, nimeposti tu hivyo. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yamefichika ndani yake. Mimi na wewe tunajiuliza maswali mengi yamefichika ndani yake, ambayo hayo maswali majibu yake wanayo Core Team. Kumekuwa na mijadala mingi sana ya watu ambao wanapinga GCV, anti GCV, na wako na logic mbalimbali ambazo wanazizungumzia. Kwa upande mmoja wanayozungumza ni mambo ya sawa, mambo ya kweli kutokana na jamii ya soko huru ambavyo lilivyo protocol zake ya supply na demand. Kwa hivyo kwa upande huu wako sawa kabisa, hawakosei hata kitu kimoja. Njia ambazo wanazitumia kuwazungumzisha mapioneers ndio njia ambazo haziko sawa. Yani wanazungumza na pioneers ambao wengi wao si waelewa. Yani wengi wao hawajui masuala ya blockchain, wengi wao hawajasoma masuala ya cryptocurrencies, hawajui kabisa. Lakini pia namna wanavyowasilisha mada zao ni wanawasilisha kwa njia ya matusi, kejeli na nini. Kwa hiyo pioneers pia kwao inakuwa ni ngumu sana kuwasikiliza na kuwaelewa. Kwa hiyo inakuwa marumbano upande wa message, I mean comment, marumbano upande wa video. Lakini pia wao katika mazungumzo yao makubwa ya web, I mean ya web 2 wanazungumzia sana protocol na sheria za supply na demand katika soko la cryptocurrencies. Lakini hawazungumzii sana kuhusu Pi Network kwa sababu hawajaisoma hasa Pi Network na ecosystem yake. Kabla sijaongea kuhusiana na masuala ya bei wakati huo kesho utakapozinduliwa, ukumbuke kwamba hichi ninachokizungumza hakitoki kwa Core Team. Kwa hivyo tuelewane ya kwamba hichi ninachozungumza hakitoki kwa Core Team. Haya ni mawazo yangu pamoja na mawazo ya baadhi ya influencers wa Pi Network. Pi Network ni mtandao ambao uko na blockchain yake, yani umejitengeneza katika blockchain yake na ecosystem yake, na namna unavyofanya kazi kabla ya kipindi cha Open Network, kipindi upo kwenye Enclosed Mainnet, umefanya kazi vizuri sana katika blockchain yake na ecosystem. Lengo kuu la Pi ni kuiunda ecosystem na kuifanya kuwa imara sana. Nisizunguke sana maana watu wengine wataona kama nawarudisha nyuma, hawataelewa. Hebu nije moja kwa moja kwenye masuala ya bei. Pi Network inakwenda kuwa list, yani inakwenda kuwa launched kesho. I mean tarehe 20 ya Februari, yani siku ya Alhamis inakwenda kuwa launched. Sasa maswali ni Pi Network italaunchiwa na bei ya GCV ambayo ni dola 314,159 au soko huria, yani exchange, ndio itapanga bei ya Pi Network. Tumeona Baadhi ya exchanges kama Oxy, Bitget na baadhi nyingine zimelist Pi, I mean zimejiandaa kulist Pi, hazijalist, zimejiandaa kulist Pi tarehe 20 pale itapokuwa launched. Sasa je, wameita mnada, I mean itisho la mnada ambayo ni tunaita call auction. Hii ni wito wa mnada. Sasa wanakwenda kuifanya vipi Pi? Na pia tumeona Binance bado haijakuwa imejitangaza wazi kwamba inakwenda kufanya listing ya Pi Network. Nitakwambieni yote kwa nini. Sasa swali ni bei ya GCV itakwenda kusimama hiyo tarehe 20 au bei ya soko huria ndio itakwenda kusimama hiyo tarehe 20? Nitakupa majibu ya pande zote mbili. Tuanze na soko huria. Iwapo Pi Network itakwenda kulistiwa kama zinavyolistiwa coin nyingine katika exchanges, soko huria ndio litakwenda kupanga bei ya Pi Network. Mimi ni Pioneers, kumbuka, na Pi na support GCV, lakini nakwambia ukweli, kama Pi Network itakwenda kulistiwa katika exchanges, platform mbalimbali za exchanges, Pi Network itakwenda kupangiwa bei na soko huria. Maana yake inakwenda kutumia sheria ile ile ya supply na demand. Sawa? Namna uhitaji wa watu katika Pi ndio soko litapanga bei. Na hii haipingiki duniani kote. Huo ndio utaratibu. Yani huo ndio utaratibu. Kwa hiyo haipingiki. Lakini kumbuka pia kuna bei ya jumuiya, yani Pi Community. Pi Community imeamua bei yao iwe ni bei ya GCV ambayo ni dola laki tatu mia moja kumi na nne, I mean dola 314,159. Hiyo ndio bei ya community, yani bei ya jamii ya Pi. Hii bei imefanya kazi vizuri sana katika enclosed mainnet ndani ya ecosystem na blockchain ya Pi. Na rekodi ziko za kutosha ambazo zinasema kwamba hii bei imesimama na inaweza kufanya kazi. Problem inakuja, hii bei itakubaliwa na soko huria? Hiyo ndo shida inaanzia hapo. Sasa nitakwambieni namna ambavyo hii bei inaweza kufanya kazi na logic ambayo inaweza mkaielewa vizuri sana. Iwapo Pi Network itakwenda kufanya, yani itakwenda kuwa listed katika platform mbalimbali, mfano Binance na nyinginezo kama vile Ox na nyingine, kama itakwenda kuwa listed kule katika utaratibu ambao wao wameupanga, na nimekuwa nikisoma jana usiku, nimekaa muda mrefu sana, nimesoma vitu vingi sana. Niliangalia ile KYB, Know Your Business. Know Your Business, Pi Network anawasiliana na makampuni mengi sana. Yaani Pi kwa namna walivyofikia sasa hivi, wao hawawahitaji exchanges platforms. Ila hizo exchanges platforms ndio zinahitaji Pi. Wao ndo wanahitaji Pi kulist Pi Network, Pi Coin. Ila yeye hawahitaji kwa sababu tayari ako na blockchain yake, ako na ecosystem yake. Wakati nasoma hii Know Your Business, nimekuta masharti ya Pi ni kwamba anahitaji biashara ambazo zitakubali kuingia katika mfumo wa Pi. Ndio biashara ambazo zitakubalika. Yani unajisajili, ukishajisajili unaenda unalipia pale dola 89. Ukishalipia dola 89 unasubiri ile fomu ambayo umeijaza wao waipitishe. Wakiipitisha, maana yake unakwenda kuingia katika ecosystem na blockchain ya Pi. Maana yake ni nini? Pioneers watakuwa na nafasi ya kufanya biashara na wewe ukiwa ndani ya ecosystem na blockchain ya Pi. Sasa nasema kama Pi ndio itakuwa mpango wao wa kuzichukua exchanges na kuzilisti ndani ya Pi ndio zifanye kazi, basi zitakwenda kulinda bei ya GCV. Lakini kama si hivyo, basi bei itapangwa na soko huria. Lazima tukubaliane hilo. Sasa watu wanaweza wakajiuliza, kama hizi exchanges zitakuwa listed kwenye Pi ecosystem kwa masharti ambayo Pi ndio wanataka, kwa nini wanazi countdown kule siku na masaa yaliyobaki? Ikumbukwe ya kwamba Coin nyingi zikitangazwa kuwa listed tarehe fulani, exchanges huwa wanazichukua zile coin na kuziingiza katika blockchain zao na kufanya I mean watu kutrade nazo. Lakini tumeona utofauti mkubwa sana wa Pi Network na hizi exchanges. Tarehe 12 Pi Network ilivyotangaza tarehe 20 ndio itakuwa siku ya launching, baadhi ya exchanges wali list Pi. Na tumeona tarehe 12 kuna exchanges moja wamelist Pi for some hours, yani tarehe 12, tarehe 13 wakashusha. Na baadhi ya pioneers walishaenda ku deposit kule tayari, yani walikwenda kutengeneza wallet na kutia Pi zao kule kwa maana kujiandaa na soko ili waje kuuza Pi zao kwa USDT. Lakini kilichowakuta baada ya ile platform kushusha Pi na kusema kwamba tunasubiri tarehe 20, maanake kuna some rules ambazo zilikuwa zimewekwa, wao walikiuka. Tunasubiri tarehe 20, ikabidi wamiliki wa Pi ambao walipeleka Pi zao kwenye mfuko wake, sitahitaji hapa, wakaenda kuathirika moja kwa moja. Walivyoathirika ikabidi Pi zao zibadilishwe kuwa USDT, wani wasile hasara moja kwa moja, zikabadilishwa kuwa USDT. Badala yake wakapewa kila Pi moja wakapewa USDT, wakapewa USDT 61, 61.28 kwa Pi moja wakalipwa. Kwa hiyo mwenye Pi 200 akalipwa kwa design hiyo, kila Pi moja USDT 61.28. Lakini pia tumeona utofauti mwingine wa kama Oxy ameweka tarehe 20 na kwenda kufanya call auction, yani watu waje sasa wafanye trading. Sasa kama watakuwa wamekubaliana na masharti ya Pi Network ecosystem yao na blockchain yake, maana yake ni wamiliki wa zile Pi watakwenda kutaja bei ambazo wanahitaji kuziuza Pi zao. Let's say pioneers wote wanasimama na bei ya community, tunauza Pi zetu kwa dola 314,159. Sasa watu ambao hawatakuwa na Pi ndio wanakuja kuzinunua zile Pi katika soko huria, na bei ambayo itauzwa sana, of course watu watapanga bei tofauti tofauti. Watu watapanga bei tofauti tofauti kutokana na mahitaji yao. Mimi nataka dola 100, mimi nataka dola 300, mimi nataka dola 1000, mimi nataka hivyo. Kwa hiyo bei ambayo itauzwa kwa kiwango cha juu na sana ndio bei ambayo itasimama. Let's say kwamba dola 100 imeuzwa sana, bei itasimama. Dola 1000 imeuzwa sana, bei itasimama. Dola 300,000 imeuzwa sana, bei itasimama. Kwa hiyo inategemea bei ambayo ndio itauzwa sana, basi itakuwa ni bei thabiti. Lakini kama GCV itasimama na watu itabidi wafuate sheria za ecosystem ya na blockchain ya Pi, basi bei ya GCV itafanya kazi vizuri. Na nimeona kwamba hata kwenye exchanges, kwenye kodi kule kwa Kosasi imewekwa limit maalum ya kufanya swap, yani Pi to fiat. Yani hapa hakuna masuala sijui yana we do exchanges, we just buy the Pi. No, we are not going to buy the Pi, but tunafanya swaps, yani kutoka Pi Network kwenda fiat. Kama itakuwa ni hivyo, basi GCV itakuwa imepita kwa kiwango kikubwa. Sasa ngoja niwaambie mambo ambayo yatafanya bei ya GCV. Na kitu chingine cha tatu ni kwamba Pi Network inaweza kuwa listed na bei mbili tofauti, halafu bei moja ndo ikaja ikashika hatamu, yani ikaja ikachukua nafasi. Pi Network inaweza ikawa na bei ya GCV ndani ya ecosystem, ndani ya blockchain ya Pi. Pi Network inakwenda kuzinduliwa pamoja na maduka zaidi ya 100 ambayo yatafanya kazi ya kufanya kuuza bidhaa. Kwa hiyo yale maduka yatauza bidhaa, I mean, kwa makubaliano ya GCV. Kwa maana ecosystem itakwenda kukomaa. Kwa hiyo bei ya GCV itasimama. Lakini hizi exchanges zitakwenda kuathirika, I mean kuathiriwa na watu ambao wana tamaa ya fedha, pioneers. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna bei tofauti ambayo ipo nje ya soko la blockchain ya Pi ndani ya application. Kwa hiyo kutakuwa kuna open market na closed market. Kwa hiyo kwenye closed market bei inaweza ikasimama kama GCV, lakini open market, soko huria, exchanges ndo zitachagua bei thabiti ambayo itasimama kule. Kwa hiyo inaweza ikawa na bei mbili. Mwisho wa siku Kuna bei ambayo itabidi iende ikae muda mrefu na kuna bei ambayo itakaa muda mfupi, manake itakufa. Tuseme ya kwamba GCV itakufa. Itakufaje? Pioneers ndio watu wa kwanza kuifanya bei ya GCV ife. Kwa nini? Pioneers wengi wanaomiliki Pi ni maskini na wanahitaji fedha kukimu maisha yao. Kwa hiyo watakwenda kuziuza Pi zao kwa bei ya chini, almuhimu wapate pesa ambazo zinaweza kukimu maisha yao bila kujali ya kwamba wataendelea kumiliki Pi au hawataendelea kumiliki Pi. Yeye anachotaka ni pesa. Pia pioneers wengi hawana imani na kuijenga Pi platform, I mean Pi network pamoja na ecosystem yake. Hawana imani sana. Kwa hivyo wengi watakwenda kuziuza Pi kwa bei rahisi ili waweze kupata fedha za mkononi, fedha taslimu. Hii itakuwa ni sababu ya bei ya GCV kuporomoka. Lakini namna ambavyo Pi zitauzwa kiholela, yani zitasambaa sana ndani ya exchanges kwa bei ya chini zaidi, ndio namna ambavyo bei ya GCV itakwenda kufa. Lakini njia nyingine ya kufanya hizi Pi bei ya GCV isimame ni kinyume chake. Maana yake ni nini? Core team wanatakiwa yani, I mean, tuanze na biashara kwanza. Matajiri wanapokuwa wamekithiri kwa wingi ndani ya ecosystem ya Pi Network, wakatengeneza application developers, application nyingi, biashara nyingi zikafunguliwa, maduka mengi yakafunguliwa, watu wakapata nafasi ya kufanya biashara, Pi zao kuzibadilisha kwa bidhaa ndani ya blockchain ya Pi. Hapa maana yake wanakwenda kukomaza bei ya GCV na ecosystem itabaki kuwa juu. I mean, itakomaa na bei itakuwa nzuri sana kwa miaka mingi. Lakini pia Pi Core team wajiandae ama wajidhatiti kuzuia Pi zisizagae ndani ya exchanges. Hii itakuwa ni sababu miongoni mwa sababu ambazo bei ya GCV itaweza kushika hatamu na itakuwa juu zaidi na zaidi. Mwisho wa siku tuna maswali mengi ambayo tunajiuliza, watawezaje kudhibiti vyote hivi? Lakini tukiangalia matangazo yao wanavyoyatoa, wametuambia kwamba mfano tarehe 12 walivyotoa matangazo, wametuambia kila kitu tutatangaziwa na tutakiona hapo mbele. Manake tarehe 20 ni mwanzo, lakini sio mwisho. Manake taarifa zitaendelea kutolewa kila siku, tunafanya hivi, tunafanya vile. Ndio maana napenda kusema pioneers be calm. Kuweni wapole, msitoe Pi zenu kwenye mifuko yenu, badala yake hold your Pi kusubiri maelekezo ya core team. Wanawezaje kukuelekeza na unafanya vipi na vipi na vipi na vipi. Usipeleke tu kule kwa sababu una tamaa ya fedha. Jiulize kabla ya hiyo Pi Network ulikuwa na hela hizo ambazo unazihitaji sasa hivi kwa wingi? Hapana, haukuwa nazo. Kwa kama haukuwa nazo, tulia, poa, kuwa mpole ili upate kufaidika zaidi kile ambacho kinaweza kuja hapo baadaye. Nikinukuu maneno ya Dr. Nicholas alisema juzi kati ya kwamba we are going to experience things that we never experienced, the world never experienced before. Jamani, we are going to hichi ni kizungu jamani, sio lugha yangu sawa. We are going to experience the things that world never experienced before. Ndio hivyo hivyo na nukuu. Anasema kwamba tunakwenda kupitia vitu ambavyo watu ama dunia haijawahi kupitia kabla. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hatujavizoea kwenye Web3 vinakwenda kutokea. Some mentors wa cryptocurrencies wamekuwa wakisema vitu vingi sana ambavyo wamevizoea na ndio logic za cryptocurrencies wanaziongea ni za kweli, lakini tunakwenda ku experience vitu vingine vipya kwenye Web3 ambavyo hatukuwahi ku experience before. Lakini pia mkewe professor yule aliwahi kusema kwamba only 10 Pis enough for your rest of your life. Pi 10 peke yake zinatosha kwa maisha yako yote yaliyobaki. Hiyo ni miaka 60, 70, 80, hii miaka iliyobaki inatosha. Kwa hiyo naenda kusema pioneers become, the bright is coming, the future is bright, GCV to the world, Pi Network to the moon. Tusubiri, ni kesho asubuhi saa 5 saa za Afrika Mashariki.
Tusubiri matangazo ya Core Team tujue ni kitu gani kinaenda kuendelewa. Chao.